Saum ni ibada ambayo inafanyika sana na inafahamika katika mwezi wa Ramadhan, japo kuna ibada zingine ambazo Waislamu wanaweza kutekeleza. Katika mji wa Namanga tulikutana na wanazuoni ambao walituelimisha kuhusiana na mafungamano ya saum. Ni zipi sharti za saum na zipi nguzo za saum pia, na vile vile mafungamano ya ibada ya saum na hali za wanawake katika mwezi wa Ramadhan.
Neno saum katika istilahi ya lugha ya Kiarabu linamaanisha kujizuia ama kujinyima. Katika fikhi, neno saum linajumuisha kujinyima chakula na kujizuia na matamanio ya kimwili kwa minajili ya ibada pamoja na kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kujinyima kunywa na kunywa kutokea usiku baada ya sala, kabla salatu subhi mpaka baada ya maghrib. Na saumu ya Ramadhan, Mwenyezi Mungu ni ibada pekee yake ambayo Mwenyezi Mungu ndio pekee yake anajua malipo yake, kwa sababu kunywa na kula hakuna binadamu anaweza jua kama mimi nafunga ama una mwenyewe unafunga, ni yeye tu anaweza jua, na zawadi yake iko kwa mkono wake yenyewe. La pili ni kuacha madhambi, kuacha madhambi yote na kujaribu kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu kwa vyovyote yote, ndio Mungu akusamehe na pia somo yako ikubaliwe. Na katika mwisho wa Ramadhani pia kuna kutoa zaka ambaye pia inasafisha ile makasaro kidogo, maybe nimesengenya, maybe nimefanya nini, lakini unapotoa vitu kama hiyo zaka, Mungu anakusafishia somo yako.
Taarifu ya saum, saumu hiya al-ibadatu takunu bil-imsaki anil muftirati mundu tuluu alfajri sadiqi ila ghurubi shamsi. Kwa hiyo saumu ni ibada ambayo inakuwa kwa nguzo mbili, kwa kuweka nia na kujizuia na mambo yote na vitu vyote vyenye kuharibu na kuvunja saumu, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
Kulingana na maelezo ya Nana Aisha radhiallahu anha, ibada ya saum inajumuisha viungo vyote kando na kususia kula. Hivyo basi, Muislamu anafaa kuepusha macho, masikio, mdomo, mikono na miguu yake na vitendo ambavyo vinamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saumu ya Ramadhani ni faradhi, ni lazima mwezi mzima Muislamu kufunga, ambaye ni aqil au baligh na muqimu. Na Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu ili mpate ucha Mungu.
Kifungo cha saumu ni faradhi ama ni kitu ambacho kimelazimishwa Waislamu wote kufunga Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni katika nguzo ya Kiislamu. Ramadhani ni miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu ambazo sasa ni five pillars of Islam.
On women, yeah, and Ramadan.
Saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ina matakwa ambayo Waislamu wanapaswa kutimiza ili funga yao ikamilike.
Ili kukamilisha ile saumu yenyewe ni sharti ile wakati maalum ifike, ambapo sasa ni mwezi mtukufu huo wa Ramadhani. Hauwezi ukafunga siku nyingine ukasema sasa hivi mimi niko katika mfungo wa Ramadhani. Ili kuikamilisha ile Ramadhani iwe ni Ramadhani yenyewe, ni sharti ile mwezi uingie na iwe pia katika mwili wako, ama kama Muislamu ni mwenye akili timamu. Sharti ya Ramadhani huwezi funga kama wewe si akili timamu. Na pia hauwezi ukafunga Ramadhani kama ile Ramadhani yenyewe haijakuwa imeingilia ama mwezi umeandama. Mwezi unapoandama, mwezi wa Ramadhani, utakuwa ni mwenye kufunga, ni sharti ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kama labda mtu akili yake si timamu, a person who doesn't have a sound mind hafai kufunga kwa sababu hataweza kuzingatia the tenets of fasting, hataweza kuelewa ni yapi atafanya, yapi afaiwi kufanya.
Kitu chochote ambacho kina uwezo wa kurutubisha mwili wa mwanadamu hakipaswi kupita kooni.
Katika mambo ya kufunga yanayosababisha mtu kuvunja ile saum ni mwingiliano kati ya mke na mume. Hata kama ni bibi yako, hairuhusiwi wewe kama Muislamu kuingilia mke wako mchana, si usiku, mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni katika jambo ambalo ni katika inaweza kuvunja ile saumu yako. Pia unapokuwa na ile hasira ama kupigana na mtu, hiyo pia ni katika zile ambazo zinavunja ile saumu. Na la tatu ni ile kutapika.
Kuna mambo ambayo yanatengua ibada ya saum ya Muislamu, na vile vile kuna mambo ambayo yanaruhusiwa kama dharura kwa Muislamu, mwanamke na wengine katika Uislamu waweze kuvunja saumu zao.
Ramadhan ni obligation kwa kila Muislamu, na kama wanawake pia tuko kwa mstari wa mbele na tunafaa tutimize kufunga Ramadhan. Despite of that, kuna vitu ambavyo vinaweza fanya mwanamke asijihusishe kwenye fasting ama kwenye kufunga kwa Ramadhan. Moja ya kwanza kabisa, hazina order but I just talk about them. First of all, mwanamke akiwa kwenye hedhi ama what we call the menstrual periods, hizo siku mwanamke hafai kufunga. Hiyo amepewa kuwa akae asifunge, asiswali mpaka siku zitakapoisha. And then there's a special bath that you as a lady will take, alafu kutoka hapo sasa anaweza anza kuswali. Lakini kwa siku hizo wakati ana hiyo damu ya mwezi hafai kufunga. Lingine ni kwa wanawake ni there's something we call the postpartum bleeding ama nifas in Arabic, that mwanamke ambaye amejifungua mtoto na anapewa siku 40 for that there's that kind of bleeding ambaye mtoto akishazaliwa mwanamke huwa anatokwa na damu. Kwa hivyo kwa those days hafai kufunga, hafai kuswali, anafai akae tu mwenyewe aangalie mtoto wake mpaka siku zile atakapokuwa clean. Na pia iko na special way you clean yourself as a lady after birth, after giving birth, ndio uweze tena kurudi kwa swala na kufunga.
Ibada ya saum katika mwezi wa Ramadhan ni lazima kwa kila Muislamu aliyebaleghe, lakini Uislamu umetenga dharura ambazo zinaruhusu mja kutofunga katika mchana wa Ramadhan.
Kuna wale ambayo kidogo imekuwa hawezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile wale wanaonyonyesha na wale wajawazito, na kuna wale wazee wakongwe ambapo hawawezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile watoto ambapo wako chini ya umri wa miaka 15 katika sheria ya Kiislamu pia hawaruhusiwi, hawako katika hiyo sheria kufunga, ila tu wanafanya practical, wanaweza funga siku mbili tatu wakielekea kukua wakubwa. Katika Qur'ani unaambiwa mwenye kusafiri au mtu mgonjwa, mtu ambaye ana maradhi katika afya yake, unaweza kuacha kufunga wakati ile maradhi itakuondoka, utakuwa ni mwenye kuilipia ama kuifidia zile siku ambazo ulikuwa unaugua. Vile vile mchana wa Ramadhani ukipatikaniwa we ni mtu ambaye ni msafiri, unaweza ukaruhusiwa kutofunga siku hiyo, labda siku moja ama siku mbili, wewe uko katika dhiki ya safari. Hata katika siku ambazo si siku za Ramadhani, unaposafiri huwa tunaswali raka 4 tunavyojua Hizi kama dhuhuri, tuko na asri, tuko na isha, isipokuwa subhi na magharib. Sasa sisi huwa tunakatiwa ili rakaa 4, unaswali rakaa 2. Vile Mwenyezi Mungu hataki kutupatia dhiki. Mwenyezi Mungu anataka kutufanyia wepesi katika ibada yake. So pia vile vile Ramadhani ni katika ibada kama hizo zingine. Unapokuwa ni mwenye kufunga mchana wa Ramadhani na wewe una maradhi au wewe ni msafiri, wewe unaruhusiwa, lakini utafidia hizo siku ambazo umekuwa ukisafiri. Hii kuhamisha kama sasa sisi wa Masai, kuna namna ya kuhamisha. Kuna wale wanatumia gari la moshi, kuna wale wanatumia kutembea. Hii pia sasa safari ni msafiri, sasa unaangalia ile safari mwendo, maanake kuna mwendo ambayo unaona hata kutoka saa 2 mpaka saa 3 utakuwa umemaliza ile safari, unaweza ukavumilia. Lakini kuna safari yenye iko na dhiki, unatoka hapa unaenda mpaka Voi. Hii sasa ni ile ile tu nimekuambia, kama mfano siku zako ni siku 3 ama wiki ama siku moja, utakuwa ni mwenye kuilipia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi katika Uislamu.
Ijapokuwa watu wengi hutakidi kuwa kulia, kupiga mswaki na kuoga katika mchana wa Ramadhan huvunja funga, vitendo hivi havivunji wala kushusha hadhi ya ibada ya mja anayevitekeleza.
Ile mabadiliko ambayo yanapatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mimi ama wewe unaweza kuwa uko na mjakazi ama kijakazi wa nyumbani ama wafanyikazi wako wa nyumbani, ile kazi itabidi sasa uipunguze kulingana na vile unapatia watu kazi. Labda wewe ni nyapara mahali, wewe kama Muislamu, isipokuwa dola yenyewe tuko sasa hivi, kuna baadhi ya vitu ambazo hazitambui kulingana na ile dola tuko sasa. Lakini kama wewe Muislamu, kama wewe ni kazi ambayo umepatia watu, si sawa sawa na zile miezi zingine, huwa ni mwenye kuipunguza. Hiyo ni katika mambo ambayo yanabadilika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengine yanabadilisha binadamu. Mfano kama wewe ulikuwa unapenda kusengenya ama pengine wewe ni mtu ambayo unapenda kutembea hapa na pale, mostly Waislamu sasa unakuta wamekuwa ni wenye kufanya ibada mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhasli hii ibada ya Ramadhani inabadilisha kiumbe kutoka mahali mbaya na inakuweka katika mstari mzuri. So hiyo ni katika mabadiliko ambayo yanapatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama vile tunavyojua, unakuta misikiti nyingi haijai, lakini wakati wa Ramadhani unakuta imejaa. Hiyo ni katika mabadiliko pia tunapata katika, na hiyo ni rahma. Vile Sheikh alizungumza hapa, kuna rahma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni miongoni mwa mabadiliko ambayo yanapatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kunazo aina zingine za saum ambazo Waislamu hutekeleza kando na saum ya Ramadhan.
Saumu zingine ni suna. Kuna saumu ya sunna ya yaumul ithnain on Monday, Mtume alikuwa akifunga, kwa ni suna kwa Waislamu pia kufunga. Kuna saumu ya Alhamisi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga, akasema ndio siku ambayo matendo ya wanadamu yanapandishwa kwa Allah. Fa uhibbu an akuna saiman, napenda matendo yangu yapandishwe kwa Allah hali ya kuwa mimi nimefunga. Kuna saumu pia ya kafara, na saumu ya qadha kama kulipa, na somu ya nadhiri. Mtu ameweka nadhiri kwamba nikifaulu jambo hili ama ikiwa hivi nitafunga hivi na hivi, au nitafanya hivi au nitafunga somu. Kwa hiyo ndio tofauti baina ya somu ya Ramadhani ambayo ni wajibu, ni faradhi, na somu za suna.
Kuna mambo ambayo yanatengua saum kama vile kujitapikisha maksudi, kula katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na pia kutekeleza kitendo cha jimaa. Pia kuna dharura ambazo zinaweza kumfanya mja aruhusiwe kufungua katika mchana wa Ramadhan. Katika kipindi kijacho tutazungumzia hali ya wanawake katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.